Rosemary Sasu ni mwezeshaji wa shirika la TCRS katika kijiji cha Matandu na Miteja. TCRS inafanya shughuli mbalimbali katika miradi ya maendeleo. Baada ya kumaliza mradi ambao tulikuwa tunaufanya mwaka uliopita wa empowerment, yani kuwajengea jamii uwezo. Ni mradi wa kujenga jamii uwezo jumuishi ambao unahusika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, namna gani jamii wanaweza kukabiliana na haya mabadiliko. Hususani tukiangalia mwaka huu tunaona kuna ukame. Kwa hiyo tunajengea jamii uwezo namna ambavyo wanaweza kutunza mazingira, kupunguza yale makali ya uharibifu wa mazingira na kupanda yale mazao ambayo yanaweza kustahimili ukame. Kwa hiyo katika mradi huu tuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kwenye jamii. Moja, kupanda miti, kuhamasisha jamii wapande miti, lakini vile vile kuwawezesha namna gani ya kutunza ile miti na kufocus namna gani ambavyo wanaweza kuangalia yale mazingira ili yasilete athari kwenye jamii ambayo yanapelekea ukame. Katika hii miradi yetu kwa mwaka huu tumeweza kuibua kwenye hichi kijiji cha Matandu, ambayo mimi kama mwezeshaji tuweza kuibua mradi wa maziwa. Baada ya kuona hapo kuna wafugaji wengi na kuna maziwa yanapatikana, kwa hiyo tukaona kama ni fursa kwenye jamii, jamii wanaweza wakapata kipato. Na katika mradi ni moja ambayo pia tunawawezesha jamii ili kuwajengea afya bora. Tunaamini pia wakinywa maziwa yale yanaweza kawajengea maziwa bora, na yale maziwa tunayaongezea thamani ambayo tunayatengeneza maziwa. Kuna maziwa ambayo ni yale ambayo ni fresh, ambayo pia tunayaboresha, tunayatengeneza kama mtindi, lakini tunayaboresha zaidi ambayo tunatengeneza kama yogurt. Na haya mafunzo tumeweza kuwapatia wanawake 30 kwenye vijiji viwili, katika kijiji cha Matandu pia na Miteja. Tumeona wanaweza kanufaika kwa kuweza kupata kipato, lakini pia jamii ile wanaweza pia wakanufaika ili kunywa maziwa na kuwajengea afya bora. Ukiangalia hususani kwenye hii jamii yetu hasa kusini, tumeona jamii nyingi ya hapa kulingana na tamaduni zao, asilimia kubwa hawawezi kunywa maziwa yale ya kawaida. Kwa hiyo lakini tumeona haya maziwa ambayo yanatengenezwa mtindi, yana nani culture ambayo yameongezewa thamani, yanaweza au wanaweza wakanywa watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao walikuwa hawanywi kabisa maziwa, lakini maziwa haya sasa hivi wanakunywa. Kwa hiyo tumeweza kuwajengea uwezo hao wanawake, lakini baada ya hapo tukawapa vifaa, na kwa sasa hivi wanaendelea kufanya hiyo biashara, wananunua maziwa, wanayagandisha, wanatengeneza yogurt, wanatengeneza mtindi, wanauza katika hivi vijiji vyote viwili. Na kwa siku wanaweza wakauza lita 10 mpaka 15, wanasambaza kwenye hichi kijiji. Lakini tangu wameanza tunaona kuna manufaa, wanaweza kupata kipato, wanapata mahitaji yao. Lakini sasa hivi pia hata ile jamii washazoea yale maziwa, hata wale ambao walikuwa hawanywi maziwa sasa hivi wanakunywa. Kwa hiyo tunaamini afya ya jamii inaweza ikaboreka zaidi. Na pia kwa upande mwingine, wanawake ambao walikuwa hawana shughuli maalum, kwa hiyo wamejipatia ajira, ni shughuli yao. Sasa hivi akiamka anajua anafanya shughuli gani, anaenda anachemsha maziwa, anayagandisha yale ambayo aliyagandisha jana, anaenda kuyauza. Kwa hiyo anaendelea na zile shughuli. Tunaamini kwamba tunaweza pia tukawajengea uwezo watu wengine pia wakiwa tayari, kwa sababu hizi fursa, kuna fursa nyingi kama huu mradi wa maziwa pia inasaidia kwamba hata ile jamii nyingi kuleta mahusiano mazuri kati ya wakulima na wafugaji.
Tunaamini kwamba hata yule mkulima akiwa anakunywa yale maziwa anapunguza zile hasira ya mfugaji kwamba amelishiwa au wale ng'ombe hawana faida kwake. Baada ya kuona haya, wanaweza wakaona kumbe hao ng'ombe wana faida pia kwenye jamii yetu, wanaingiza kipato. Kuna namna nyingi. Kwa hiyo hata wale ng'ombe wakiwa kwenye wale wafugaji wakiwa kwenye kile kijiji inasaidia. Inawezekana yule mkulima akaona yule ng'ombe hana faida kwake, lakini kumbe kuna faida nyingine. Inaweza ikawa ile faida inakuja tofauti, familia yake, mtoto wake anakunywa yale maziwa. Kwa hiyo pia hata hii inaweza ikaleta yale mahusiano mazuri. Lakini vile vile tunaihamasisha jamii. Kuna miradi ya aina mbalimbali kwenye jamii yao. Huu mradi wa maziwa umeibuliwa mwaka huu, sio kwamba mwaka huu ndo wameanza kufuga ng'ombe Matandu au Miteja. Ng'ombe walikuwepo tu, na haya maziwa walikuwa wanaamini maziwa ya sijui Asasi nani, kwamba Asasi ndo anaweza akatengeneza yogurt wapi, au mtu akienda huko masoko ndo anaweza akaenda akanywa maziwa ya yogurt. Kwa hiyo hata Matandu wanaweza wakafanya nani, wakafanya Miteja na sehemu kwingine wakaweza kuanzisha kiwanda kidogo cha maziwa, kwa sababu hapa Matandu kuna maziwa mengi sana yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo kuna uwezo pia hata jamii au hawa wanawake ambao wameanzisha mradi wakaenda mbali zaidi wakaanzisha kiwanda kidogo, na ukizingatia pia sera na nani ya sasa hivi ya serikali, wanaangalia sana kwenye masuala ya viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo ninawahamasisha kwamba jamii na hata wakina mama, sio wakina mama tu na wakina baba pia, wasione hii miradi kwamba anaweza akafanya sijui Bakhresa akafanya nani. Hata sisi tunaweza tukaanza tukafanya. Leo tunaona sasa hivi kuna maembe yanaondoka yakiwa mabichi, yanaenda huko, yanaenda kutengenezwa juisi, sisi tunakuja kunywa sisi.
Tunakuja kunywa sisi.
Lakini kumbe yale maembe sisi tunaweza pia tukayaboresha, tukaangalia namna gani sisi kama kiwanda.
Hassan, mkazi wa kijiji cha Matandu. Mradi toka nianze kuupokea sasa hivi una mwezi mmoja. Kwa hiyo toka nimeanza kufanya huu mradi kuna mambo yanaanza kubadilika. Kwa hiyo naona kama nitakuwa naendelea nao mabadiliko yatakuwa zaidi. Niliona tu kutokana na maisha magumu, nitavoingia hapo kwenye mradi inawezekana maisha yakawa mazuri, na ndo kilichonivutia mpaka nikaingia kwenye mafunzo ya kufundishwa kutengeneza yogurt.
Na soko ikoje labda?
Kwa soko kwa hapa nasema zuri, kwa sababu kwa siku naweza nikauza lita 10 au lita 15. Sio baya sana, ila sijapata soko sehemu nyingine kusema natengeneza nikapeleka sehemu nyingine, lakini kwa hapa nauza hivyo kwa siku. Changamoto ninazokutana nazo sasa hivi kutokana sina vifungashio, ili wao wanataka zile nembo za kujua haya maziwa ya ng'ombe au ya nani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ninakutana nayo, kwa sababu natembeza tu kwenye vidumu na kuwa na glasi napima. Kwa hiyo changamoto ninaipata, wanadai zile nembo ionekane ya ng'ombe yenyewe na kiwanda kikionekane jina la kiwanda, kwa sababu mimi sijakuwa na kiwanda, natengeneza tu mimi mwenyewe nyumbani. Kwa mimi naomba tu mafunzo yaletwe mengine baada ya maziwa, na jamii nawaambia yanapotokea mafunzo wajitokeze. Hayo mafunzo yanayoletwa yanakuwa na mafanikio kwa wewe mwenyewe, sio unaifanyia mafanikio shirika. Ukishafanya hiyo biashara inakuwa ya kwako mwenyewe. Kama mimi nauza yogurt, wao TCRS hawajui hata mia, mimi ndo napata hela nafanyia matumizi yangu madogo madogo. Kwa hiyo mimi tu nawahamasisha wenzangu wasikose, wakisikia kuna mafunzo, fursa kama hizo zikitoka, wasikose kuenda wakawa na wao wanajifunza ili wapate mafunzo. Mtu unapoenda pale ukisikia kuna mafunzo, ukienda ukipewa mafunzo ndio unahamasika kuliko ukiwa tu nyumbani hujui chochote pale kinachofundishwa.